Kwa bandari ya Bagamoyo tetesi zake zikoje? Ni mikataba ikoje?
Kwa kweli masuala ya mikataba ni masuala ya ndani. Sisi kama wadau na watumiaji wa bandari, kutokana na uzoefu tulionao kwenye huu ukanda unaotuzunguka hapa, masuala ya mikataba, mimi sio mwanasheria na wala taaluma hiyo sina, lakini naangalia umuhimu na uhitaji. Ukizingatia kijiografia, Tanzania tuna bahati ya kuzihudumia nchi takribani 8 ambazo hazina huduma ya bandari kwa kupitia kwetu, na kadri tunavyokwenda mzigo unazidi kuongezeka, na mzigo unavyoongezeka ni kwamba bandari yetu haiongezeki. Unajua iko vile vile, iko pale pale kwa nafasi iliyoko pale sasa hivi, labda tukiongeza bethi ni moja au mbili. Lakini ulimwengu wa sasa, bandari za kisasa, bandari ishavuka kwenye zile shughuli za kupakua na kupakia shehena. Siku hizi kwenye nchi zilizoendelea bandari ni kama industrial park.
Okay. Kwa maana gani?
Yeah. Kwa maana kwamba bandari iwe na eneo la kutosha ambalo litaruhusu kuwakaribisha wawekezaji wenye viwanda, ambao wale wenye viwanda wale wanaweza wakawa wanaagiza mali ghafi zao kupitia ile bandari, wakazitoa, wakaziingiza kiwandani, zikafanyiwa mambo pale kiwandani, wakamaliza, wakapata finished product ambayo ikapakiliwa kwenye makontena, ikatoka kwenye kiwanda chao pale, ikaingia kwenye bandari, ikaondoka nchi.
Urio, kwa ufahamu wako na uzoefu wako na kujua jua kwako, kuna nchi ambazo bandari zinaendeshwa na watu binafsi?
Nchi nyingi tu. Hata hapa kwetu pia bandari ya kitengo cha makontena cha makasha kinaendeshwa na TICS.
Maana yake ni tofauti yake nini hiyo wanachofanya TPA na Hautex? Yaani nini?
Ni uwekezaji ambao yani kwanza kabisa tukubaliane kwamba duniani kampuni zinazoendesha bandari na viwanja vya ndege vinajulikana dunia nzima. Nafikiri kwa mfano vile airport ukienda unaona wale Swissport. Swissport ukienda airport zingine nyingi duniani unakutana nao. Swissport ndo terminal handlers. Same to our TICS ambao ni Hutchison. Wale wanahudumia bandari takriban kama 14 hivi duniani.
Duniani
Na hata
ziko sehemu ambazo wameishika bandari full. Maana sisi hapa si kama kipande manake au ndo yani sijaelewa hapo kidogo.
ni sisi wenyewe tutakavyoamua. Kuna kuingia ubia na mwekezaji, kuna kumpa mwekezaji nafasi akawa anawekeza, alafu sisi tunakuwa tunalipwa kodi, na kuna kumruhusu mwekezaji akaja akawekeza, tukakubaliana, akawa anakusanya fedha yake ya kurudisha uwekezaji kwa miaka 10, 15, 20, tutakavyokubaliana. Baada ya pale aturudishie lile eneo letu ama aanze kulipa kodi. Yote haya yanawezekana. Nafikiri juzi kwenye speech ya mama mmesikia mama ana push sana kwenye PPP, Public Private Partnership, kwenye mambo ya maendeleo ya bandari.
Private partnership.
Sam,
Yes.
karibu.
Hizi pesa zitanitoa roho.
Natoa roho.
Kwa hakika.